Simba kutokuchukua mataji si sababu ya Mangungu.
Sawa.
Sawa eh? Sio sababu ya Mangungu.
Ya Mangungu.
Ingekuwa sababu ni ya Mangungu, mpaka hivi sasa haya ambayo yameendelea pale katika klabu ya Simba tusingeyaona, ya kupewa thank you baadhi ya wachezaji kuondoka. Sawa? Ina maana Mangungu hakuwa tatizo.
Sawa.
Simba pengine kuna mahala quality ya kikosi iliwafanyaje?
Iliwaangusha.
Iliwaangusha.
Mimi nakataa. Tena nalipinga kabisa.
Unachokiamini wewe juu ya hili
Unachokiamini ni
Mimi nachokiamini mimi kama mimi ni uongozi tu bora.
ndio.
Sisi sio kama timu ilikuwa mbovu. Timu yetu ingekuwa mbovu isingefika fainali.
Na hao wachezaji hivi mnavyowaacha wangekuwa hawapati timu za maana.
Ndio maana yake.
Manake Israel Mwenda pita pale unamuona jinsi anavyokiwasha
Sikilizeni, nyinyi mnayakanyaga kanyaga maneno. Iko hivi katika katiba hiyo ya Simba. Make wengi nawasikia wanasema katiba ya Simba hairuhusu mwenyekiti wa Simba kuwa na mandate, si ndio?
kuwa na mamlaka.
Kuwa na mamlaka. Mandate si ndio mamlaka? Au nimekosea Kiingereza hichi?
Upo sahihi.
Sasa hapo tunaenda kwa wataalamu wa Kiswahili.
Aha, na Kiingereza. Sawa, sasa haimpi nafasi sisi, si ndio?
Ndio.
Haimpi nafasi. Sasa kwanza ndugu zangu naomba mnisamee. Hii sauti yangu ndio mkali wangu nilivyo. Yaani ndio ulemavu wangu, msije mkashangaa huyu mzee mbona kama ana.
Sisi tumeshakuzoea, ndio ulivyo.
Mwenyekiti wa Simba katiba inamkataa kuwa na mamlaka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sisi tunajuaje kama kweli mwenyekiti?
Itazame Mike, Mike, Mike.
Kwani sisi tunajuaje kama kweli mwenyekiti wa Simba katiba inamkataa? Sisi washabiki
Si kutokana na katiba yenu
Mtajua kwa kusoma katiba yenu.
tunajua,
Kwa kusoma katiba
Kwa kusoma katiba yenu.
lakini kama katiba inamuonyesha kuwa na mamlaka,
Inabidi awe nayo.
inabidi awe nayo.
inabidi awe nayo mamlaka. Sasa kwa nini anashindwa kutoa maamuzi akiwa yeye mwenyekiti wa Simba?
Maamuzi gani?
Hawezi kutoa kwa sababu katiba inaminya.
Inambana.
Yeah.
Sasa nakalia nini pale?
Si ndio nyinyi ambavyo
Haya, twende kwenye asilimia za mwekezaji huko mnako mgawanyo wa asilimia pale, nani ana asilimia kubwa katika ule mgawanyo?
mgawanyo wa asilimia upande wa wanachama.
Sasa bado ana mandate, bado ana nguvu, ili kusudi watu wajue kwa kwamba wewe pale huna maamuzi. Toka. Toka kalalamike kwa watu kwa kwamba jamani, mimi mwenzenu mwenyekiti wenu sina mamlaka na banwa na upande wa wawekezaji.